Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ndio tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo na Harmonize. Harmonize bana, siku ya jana alikuwa na show yake huko Zanzibar, Full Moon Party huko visiwani Zanzibar, na aliweza kufanya show babu kubwa sana. Alijaza, alikuwa na watu, alikuwa na vibe la kutosha na watu wameimba na yeye. Harmonize ni msanii mkubwa, hatuwezi kupinga, ni msanii mkubwa, ndio maana anafanya pia vitu vikubwa sana kwenye game hii ya mziki. Watu wakwambia kwamba Harmonize licha kuwa ana mapungufu yake, lakini kwenye swala la kuimba yuko vizuri sana. Anaimba, anatunga mistari ambayo ni konki, na kiukweli tunaweza kusema kwamba ana kipaji kiko damuni. Sasa siku ya jana kulikuwa na surprise, aliweza kumpandisha Ommy Dimpoz, Ommy Dimpoz akapanda jukwani na akasema kwamba wewe ni msanii namba moja kwa sasa, wewe ni hatari, wewe hakuna wa kufikia tena. Umeona? Lakini yeye pia akaamua kuweka wazi kwamba rasmi ameachana na mwanadada Kajala. Kwa mara ya kwanza kabisa jukwani pale alikuwa akiimba na akasema kwamba ameachana na mwanadada Kajala na akafunguka, anamtakia maisha mema huko aendako, huko aliko, anamtakia maisha mema. Wanasema kwamba star wa mziki wa Bongo Flava Harmonize ameweka wazi kuwa ameachana na mchumba wake Kajala. Harmonize amemtakia Kajala heri katika safari yake ya maisha. Harmonize amefunguka hayo akiwa jukwani akitumbuiza kwenye tamasha lake la Full Moon Party. Kwa maana yake hapo ndo aliweza kusema kwamba jamani, yes of course, mimi na Kajala tumetengana, mimi na Kajala hatupo wote tena. Kwa hiyo mimi huko aliko namtakia maisha mema, Mwenyezi Mungu ambariki na ampatie kila hitaji la moyo wake, ila kwa sasa hawapo wote tena, wameachana, wametengana, kila mtu na maisha yake. Na kitu kizuri hicho kwa sababu kama ilikuwa imefikia hatua ya mwanamke haelewi kabisa chochote ndani, anaona kama sio mwamba huyu tunakoelekea sio poa. Lakini watu wanasema kwamba Harmonize pia alikuwa ni mpigaji, alikuwa anampiga sana Kajala. Kwa hiyo ndio maana imepelekea pia Kajala akaamua kujikataa. Huyo akasema kwamba Harmonize sasa hii tabia ya kuzungumza kizungu wakati wote ndo uweje? Unajifanya ni Nigeria sio? Lakini of course yani Harmonize sasa hivi naona Kiingereza ndo sehemu yake ya maisha. Yaani Kiingereza ndo kitu kikubwa au kipaumbele kwenye muziki wake. Anataka across border kwa sababu hataki masiara. Ukimfanyia interview anaongea Kiingereza, ukimfanyia kitu kingine anaongea Kiingereza. Umeona? Lakini vile vile hapa Harmonize kwenye page yake ya kwenye show yake ya jana aliweza kugusia na kusema kwamba ana ngoma na Burna Boy, ana ngoma na msanii na Burna Boy. Kwa muda si mrefu inaenda kuachiwa. Kwa maana yake unaona kabisa kijana ameshaamua kazi, na watu wanasema kwamba Harmonize kulikuwa na connection na kina Burna Boy kutakuja kumfanya kuwa kuzidi kuwa msanii mkubwa zaidi, kwa sababu kina Burna Boy wameshaenda global, washatoboa kimataifa, na yeye Harmonize yuko karibu sana na huyu mshikaji Burna Boy. Kwa hiyo tutegemee Harmonize wetu siku moja kufika mbali zaidi, kwa sababu yupo na watu ambao wamefanikiwa kwenye mziki, watu wakubwa. Unasema kwamba ngeli ya kuunga, lakini pia ni mahala pake kutokana na aina ya hadhira, utumwa wa lugha huo. Wanasema kwamba jeshi kama jeshi, tumesha move on regardless, kuoga na kurudi soko, kuoga na kurudi soko faster. Wanasema kama huyu ndo mjue sio mzima, maana anapenda kiki sana za kijinga. Yani Harmonize kiukweli mimi simuelewagi kabisa, anapenda kiki ambazo hazina maana. Wanasema kwamba Makonde ana stress, ila usife moyo, tupo nyuma yako mzee baba, tunakupenda sana sisi mashabiki wa Konde Gang. Licha kuwa watu wanakutukana, watu wanakubeza, lakini tunakuomba usife moyo, tupo nyuma yako, tunakupenda mzee baba. Wasema jeshi ni moja tu, wengine ni makolokolo. Wanasema kwamba Makonde anaopiga mwingi sana. Naona sasa hivi imekuwa ni mzee wa ngeri tu, mzee wa Kiingereza na mengine hataki kuelewa. Wanasema kwamba ashakula bangi zake hapo, haoni kama yupo na kipenzi kudadeki. Yaani Harmonize kwa kweli ndo nampendea hicho hicho tu, akijitoa fahamu anafanya chochote kile kinachokuja kichwani mwake. Wanasema kwamba kwa nini unashindwa kuongea Kiswahili mwamba? Kwamba unajiona Kiingereza ndo unajua sana, au wewe ndo msanii ambaye unajua Kiingereza sana. Wasanii wangapi wanajua Kiingereza lakini hawaongeongei kama wewe? Sometimes unaboa sana kikweli.
Ni bora uongee lugha yako ya taifa na hicho Kiingereza, ukienda show za nje ndio uongee Kiingereza, lakini sisi tuache na Kiswahili chetu. Wasema ila Harmonize bwana, nguo zake anazopanda nazo jukwani simple sana, kwa mwili wake zinampendeza, anakuwa poa. Yani kikweli siku hizi yuko very simple, hana complication kama Burna Boy tu ambavyo huwa anaingia jukwani. Kwamba Harmonize bana, yeye nguo zake siku hizi hajiandai, anaweza kama akaingia na visendo na kipenzi chake akapiga show ikaisha akaondoka zake. Kwa si kwanza kuingia show umevaa manguo ya gharama au show za kwake Rayvanny, show ambazo anakuwa anaandaa Rayvanny ni show kwa kweli inatumia gharama nyingi sana, pesa nyingi, na pia inahitaji muda mwingi sana kujiandaa. Wanasema kwamba kama hakupendi mwache aende. Mbona nyota yako ni kali sana mzee baba? Yaani kama mwanamke ameamua kuondoka mwenyewe, mwache aondoke, sisi hatuna shida, si shida zetu. Wasema kwamba Kajala 1 and 2 tena zote ni range, zimeishia wapi mzee? Wasema hatulii kama amewasha na upupu. Yaani hatulii kama amewasha na upupu. Harmonize anahangaika huku na kule, maskini huyu atakuwa na msongo wa mawazo sana. Kuachwa si kuzuri, tukubalini tu kwamba kuachwa si kuzuri. Mtaongea yote lakini ukweli unauma. Mimi nishai kuachana mwanamke wangu, nilikaa miezi 6 sijielewi, akili yangu haiko sawa. Alafu leo hii mniambie eti Harmonize kuachana na Kajala juzi tu afu wao wamepona? Sidhani. Unasema kwamba unaongea na wabongo wenzio unajifanya kuongea Kiingereza tu jukwani, ila Wamakonde bana ni washamba tu. Unasema kwamba wewe hujui Kiingereza fala wewe, alokuambia ukimbie shule ni nani? Unasema kwamba fala fala ni mzazi wako na sio mimi, mjinga wewe, unanitaje fala? Unanijua lakini unanijua kuniita mimi ni fala. Unasema tatizo ni utoto, mnachezeana tu na kusumbua watu vichwa. Nilisema mimi bado Mondi wala pale hakuna muoaji. Kwamba hawa wanaume bana, hawa wasanii wetu wanachezeana tu na hakuna waoaji bado Diamond, maana wanadai kwamba Diamond yeye sasa hivi amebadilika, lakini watu wanakuambia kwamba ndo wale wale tu, hakuna muoaji hapo. Muda ukifika atampiga chini Zuchu na Zuchu atabaki kulialia tu. Kenge huyo. Kizungu gani hicho? Kwani uko Nigeria mzee baba? Wewe ni Mtanzania na hapo uko Tanzania. Mambo ya vizungu waachie wakina Burna Boy. Wewe ongea Kiswahili tu tutakuelewa. Kwani lazima uforce nawe kuongea Kiingereza? Yaani mimi unanikela tu hapo mzee. Mengine uko fresh lakini kwenye Kiingereza unanikela sana bwana. Hizo ni comment za watu. Wewe una maoni gani? Wewe comment yako chini, nami nitapita nayo tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.